DSS TV tuko katika maeneo ya ukumbi wa Olympia na imekuwa ni siku ya kipekee sana kwetu. Tumefika hapa tumekuta kuna sherehe ambayo ni nzuri kwa kweli ambayo watu wamesherekea. Ilikuwa ni mahafali ambayo ya kaka yetu Vena ambaye amehitimu elimu yake ya juu kwa maana ya chuo, na tuko naye hapa, atajitambulisha wewe mtazamaji wa DSS TV umfahamu kwa majina kamili. Karibu kaka.
Asante. Kwa majina naitwa Venance Rabson Mwakagile au kiniita Mwambenja, yote yangu. Asante.
Unajisikiaje siku yako ya leo na tumeona marafiki zako, mama, baba mdogo walikuwa wanasherehekea pamoja na wewe. Unajisikiaje siku hii ya leo?
Kiukweli najisikia furaha, najisikia amani kwa sababu maisha ni watu na watu ndio maisha.
Okay.
Huwezi ukaishi bila watu. Ukishindwa kuishi na watu vizuri hakuna maisha.
Aha.
Binafsi nimefurahi sana nilipokaa na utizama umati huu nakosa neno la kusema. Of course walikuwa watu wa rika tofauti tofauti. Kuna watoto wadogo, kuna rika yangu, kuna watu walionizidi umri. Kwa hiyo kwa sherehe ndogo kama hii tushazoea umati huo tunaona kwenye sherehe kubwa kubwa, harusi, send off na kadhalika.
Harusi, masendo.
Kwa hiyo binafsi najisikia raha sana, najisikia raha ninapoona watu wamekuja kwa wingi na wenye rika tofauti tofauti sana.
Okay. Vijana wengi wa rika yako ambao mmesoma labda pamoja, mlianza wote darasa la kwanza, sidhani kama umefikia kwenye nafasi yako hii. Pengine tusimulie kwa ufupi, wewe umewezaje kufika kwenye nafasi hii wakati wengine wakiwa hawajafika kwenye nafasi hii, walikuwa wanaitamani sana lakini hawajafika. Tusimulie kwa uchache kutoka kwenye elimu yako ya darasa la kwanza mpaka kufikia leo kuhitimu chuo.
Asante. Ni kweli tulianza wengi, ukiangalia rate tuliotoka nao shule ya msingi kwenda form 1 mpaka form 4 ilikuwa inapungua. Toka form 4 kwenda form 6 pia inapungua. Hata kufika chuo tunaanza wengi tunamaliza wachache.
Okay.
Kwanza kabisa naweza nikasema nimshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, kwa sababu peke yangu nisingeweza.
Naam.
Nimesoma mazingira ambayo sio rafiki sana kulingana na level za kimaisha tunakotokea.
Okay.
Tuna familia, tunapata mgongano kidogo, nakuta wazazi kipato ni cha chini, wewe unasoma shule, unataka usome shule ya gari. Kwa hiyo niseme safari yangu, niseme kwamba ni Mungu na bidii. Kuna vikwazo vilikuwepo, lakini nilikuwa sikati tamaa. Nilikuwa napenda kutumia mfano watoto wa kike. Nilikuwa najifunza kwa nini mtoto wa kike anaweza, mimi siwezi. Nilikuwa nikiona mtoto wa kike kanizidi, nilikuwa naumia sana. Yule anayefaulu anafaulu vipi? Kwa ni kujitambua, tunakujitathmini, nafanya nini, natokea familia gani. Vijana wengi tunashindwa kujitambua kwa sababu tunatokea wapi na nini tunafanya. Ukishindwa kutumia akili katika makundi, actually unaweza ukapotea, kwa sababu mashuleni tunaamini ni sehemu ya kupata elimu, lakini pia mashuleni ndio sehemu vijana wengi huwa tunaharibikia kule, kwa sababu tunakutana vijana wa rika tofauti tofauti, malezi tofauti tofauti. Kwa hiyo tukifika pale tunapeana ujinga, mwisho wa siku wengine wanashindwa kumaliza, wengine wanaishia magerezani. Kwa hiyo nipende kuwasihi tu vijana au wazazi wanaosomesha au vijana wanaotaka kusoma kwamba wasife moyo. Shule sio ngumu kama wanavyo tafsiri. Usiogope kusoma kwamba mimi nitasoma vipi? Hapana. Uzuri siku hizi serikali imeturahisishia elimu bure. Tunapopata nafasi tutumie, tusome tu, kila kitu kinawezekana.
Okay.
Kwa hiyo wasiogope, wasome tu na kujitambua wanafanya nini. Usiache pombe. Unaweza ukatumia pombe kuna wengine hawanywi pombe lakini shuleni hawako vizuri. Kwa hiyo kile unachokifanya lazima ukipende. Kwa hiyo mimi nafikiri everything will be fine kama ukiwa na nia.
Lakini watu wengi hawapendi kusoma wakiamini kwamba kwani mimi nikienda kusoma naenda kusoma nini wakati ninaweza nikafanya biashara kidogo tu nikapata hela. Una neno gani la kuambia watu wenye mtazamo wa aina hii?
Elimu inaishi. Elimu inaishi. Ukiwa na elimu nafikiri ni mtaji tosha, kwa sababu mji wetu ni wa kibiashara of course. Unaweza ukasema sio vile, hata wazazi wengi wa Tunduma kupata muda wa kukaa na watoto wao kujadiliana masuala ya shule inakuwa kama ni nadra sana. Umeona? Kwa hiyo unakuta wazazi wengi wamebezi kwenye biashara kwa sababu ya nature ya mji wetu. Mji wetu ni mji wa biashara. Of course kuna vijana wenzangu na mimi naweza nikajitumia mfano mimi mwenyewe. Kuna wenzangu ambao niliwaacha form 4. Niliwaacha form 4 mimi nikaendelea na masomo. Leo hii mimi naomba lift.
Okay.
Wananipa kwao, wana maisha mazuri.
Unaomba lift kwao. Yes.
Of course Kiubinadamu lazima ikupe hamasa. Yaani hakuna hali lazima utajisikia tu, lakini niwaambie tu kwamba wasijiingize kwenye biashara wakihisi, kwa sababu nao biashara inahitaji elimu.
Aha.
Unaofanya biashara mwisho wa siku utahitaji kufanya biashara kimataifa utashindwa.
Aha.
Unaona, kwa hiyo ni washauri tu, biashara zipo na elimu pia ipo. Tufanye kitu kulingana na wakati. Umri wa biashara kama haukuruhusu kufanya biashara, it is better tukasome.
Aha.
Muda wa kusoma, kama umri wa kusoma upo, tusome. Wasiogope elimu. Narudia pale pale, elimu sio easy. Leo hii biashara itaiti leo, kuna biashara za msimu. Kesho na kesho kutwa biashara ile ikifa, na maana na wewe. Lakini ukiwa na elimu, nje na kupata elimu ile professional yako, lakini mazingira yale ya kusoma unajifunza vitu vingi sana nje na elimu. Unaweza ukasomea ualimu, lakini kwenye ualimu huko ukakutana na watu mbalimbali ambao wana uzoefu na vitu mbalimbali, ukapata knowledge ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kusoma ni sio kusoma tu darasani, hapana. Unapata watu tofauti waliosoma wenzako, ukapata knowledge mbalimbali, ukafanikiwa vizuri. Kwa hiyo niwashauri tu, ukifika kama una umri wa kusoma, nyumbani watu wa kukusupport kusoma wapo, soma tu.
Okay.
Soma.
Asante. Sisi ni vijana, umepita huko mashuleni, kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Ikitokea kwa mfano tukasema tunataka tu play part fulani ya kama movie, tukaweka sehemu tukasema, yani yale maisha yako ambayo umeishi chuo na ulioishi form 6 pale hapo mpaka kwenda chuo, tukasema tunataka tu play kwenye TV, ni kitu gani ambacho utatuwekea sisi wote ambao tuko hapo, kasema hiki wote mnaweza mkaangalia na hakuna shida?
Vipo vingi, vipo vingi, vipo vingi.
Aha, tutajie hata viwili.
Sijisifii.
Okay.
Actually ukinifuatilia vizuri maisha yangu kuna kitu utajifunza.
Aha.
The way nilivyo. Kama kweli unanifuatilia, nafikiri mzazi akati anatoa nasaha yake kuna vitu aliviongea. Sijisifii, na umati unaouona sio kwamba baba ni maarufu sana, mama ni maarufu sana, hapana, wamekuja kwa ajili yangu.
Aha.
Namna gani tunaishi hata katika mashuleni. Kila tunapotoka level moja kwenda level nyingine, lazima kuna kitu watu wanaoacha lazima wajifeel. Why unaondoka?
Okay.
Kwa nini? Unaenda wapi? Sikuoni tena. Siku hizi Mwalimu Nyerere alitoa ile tunaita ukabila.
Yeah.
Leo unaweza kusoma Mbeya, lakini form 6 na form 4 unaweza ukaenda kusomea Musoma.
Okay.
Kule unakutana na watu tofauti, makabila tofauti, sio jamii yako unaoiacha.
Aha. Sio jamii yako ile uliozoea.
Kule nako unajifunza vitu vingi. Kwa hiyo tujifunze tu kuwa social. Tujifunze kuwa social, tuwaheshimu wakubwa na wadogo. Usimdharau mtu kwa sababu labda ana elimu, huyu mwingine ana elimu. Hapana. Kwa hiyo nafikiri hivyo.
Okay. Umejipangaje kwenda kuelekea kwenye, umetoka shuleni sasa hivi unaingia mtaani. Kuna watu ambao unaenda kukutana nao na kuna watu ambao umewaacha.
Kweli.
Huku unakoenda unaona ile elimu ambayo umeipata inatosha kabisa kuingia huku mtaani na kuleta matokeo tofauti na wale watu wengine ambao umezoea, kwa sababu tumezoea watu wa elimu ya juu wanapokuja mtaani wanakuwa ni watu ambao wanaanza tena na moja.
Yeah.
Na wewe naona una vijana wengi ambao walishaingia kwenye maisha mapema. Umejipangaje huku? Utaingiaje, kuingia na kutoka kwako kutakuwaje, na kuhakikisha kupangilia mambo yako na kuhakikisha kufidia muda wako ambao ulikuwa uko shuleni na ile elimu yako ulionayo kuitumia ipasavyo na si vinginevyo?
Ni kweli. Of course nimejipanga vizuri. Na japokuwa sikuwa na mji muda mrefu, muda mwingi nilikuwa chuo.
Okay. Aha.
Sasa nimerudi. Siwezi nikasema na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki nitafanya.
Okay.
Lakini nafikiri matokeo mengi yatakuwa yanajidhihirisha.
Okay.
Siwezi nikasema nimesoma na elimu afu hatuoni kitu. Kwa sababu lazima uwashawishi watu umesoma, tuambie, yani tuonyeshe nini matokeo yake.
Okay.
Wewe na yule ambaye hajasoma mna utofauti gani?
Aha.
Kwa hiyo katika masuala ya business au katika masuala ya kijamii, nafikiri matokeo ndio yataonyesha utofauti wa mimi kusoma kwangu, kile nilichokipata shuleni na kiimplement vipi nyumbani. Kwa hiyo siwezi nikasema hiki na hiki na hiki, kwa sababu mji wetu ni mji ambao unaingiza watu wengi, watu wengi wanaingia, watu wengi wanatoka. Kwa hiyo jamii nitakayojifunza na nitakayokuwa nayo leo sio ambayo nitakuwa nayo kesho. Leo tunapiga story hapa, kesho unaweza usiwepo tena kulingana na mji wetu. Kwa hiyo nafikiri mengi wataona kwa vitendo.
Okay, kuna kitu gani ambacho usingependa ambacho umewahi kukifanya ukiwa katika masomo yako? Yaani usingependa mtu mwingine yani asikifanye kabisa. Yaani yule ambaye yuko shuleni sasa, lakini yule ambaye atasoma kwenye atapita pale ulikopita, kuna kitu ambacho nakikumbuka kwamba da, ujinga huu bwana. Ah, hapana, mimi nisingependa mtu mwingine bwana aufanye kabisa kwa sababu nilipata madhara fulani.
I say kugoma adhabu kwa makusudi.
Aha.
Yaani ukijua umekosea kweli na ukagoma makusudi, I say kile kitu si kizuri kwa wanaosoma na ambao wanataka kwenda kusoma.
Ah. Okay.
Of course walimu wana kazi nyingi, na kama ukifuatilia walimu wanakuwa muda mwingi na wazazi na wanafunzi kuliko mzazi.
Okay.
Nakupa mfano, mtoto kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa muda mwingi anautumia shule.
Okay.
Baba upo kazini, ukirudi umechelewa kazini, umechoka, actually utafika. Wengine ndo kama hivyo, waweza kupata muda wa kukaa na watoto kushauriana kuhusu shule. Mwalimu ndiye anajua, ukipotea anajua, unakuelekea anajua. Unapojua umekosea makusudi, kiboko shuleni hakimaanishi kwamba unaonewa.
Okay.
Hapana. Na mimi niseme ni miongoni mwa vijana ambao viboko vimenisaidia sana.
Okay.
Yaani bila kupigwa nafikiri nisingeweza kufika, kwa sababu nimekulia mazingira ya Tunduma, jeuri sana kama unavyojua nature ya mji wetu, vurugu kwa sababu ya makundi.
Okay.
Kwa ile kugoma adhabu kwa makusudi kabisa, na ukijua kweli umekosea, na kwa discourage, yani anataka kuchapa vibaya sana, lakini tujifunze kitu kwamba anakufundisha kesho na kesho kutwa kuna maisha nje na shule.
Okay.
Leo umeenda na pombe, unanuka pombe shuleni, au amekukuta na kiloba shuleni, lakini unagoma kupigwa, na kama tunajua kabisa kwamba ile ni kosa na utaratibu wa shule, unaweza ukafanyaje?
Aha. Okay.
Ukafukuzwa. Kwa hiyo mwalimu anapoona wewe unagoma adhabu makusudi mbele ya watu, unagoma adhabu mbele ya wanafunzi, mwalimu ile inakuwa inaleta tafsiri tofauti. Kwa hiyo tuombe Mungu tu kwamba vijana tusigome adhabu za makusudi. Tunapokosea tukiri. Kuna walimu watu wakimwomba msamaha na kuelewa. Kwa hiyo kile kitu mimi sipendi kije kitokee, kwa sababu leo unaenda na pombe shuleni, kesho na kesho kutwa utaenda na pombe kanisani, kwa sababu umeshindwa.
Okay. Umeshindwa kujicontrol shuleni.
Ukishindwa, kwa sababu mwalimu ni mzazi zaidi, anakujua. Ndio maana kuna wakati wazazi huwa wanaitwa shuleni, mzazi wa fulani njoo, mtoto wako bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu anamjua, kwa sababu muda mwingi anakuwa naye. Kwa hata performance ya mtoto inapokuwa inapungua darasani, mwalimu lazima aoji. Kwa hiyo ni washauri vijana kwamba wasigome adhabu ya makusudi, tutii walimu.
Okay. Sasa hivi umekuwa mtu mzima, unaingia kwenye mahusiano, huenda ulishakuwa na mahusiano. Una mahusiano au bado?
Hapana, bado.
Bado yuko, ushawahi kuingia au bado?
Hilo tuliache swali.
Tuliache kwanza.
Tuliache kwanza.
Okay, sawa. Kuna wengine ambao wako kwenye mahusiano wamelia sana.
Ndio.
Una neno gani la kuambia? Unahisi wapi wamekosea?
Sina uzoefu sana kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ya mtu na mtu huwezi ukayajua, ila mengi tunayajua baada ya kutendwa au akishatendwa akishapata vitu vya maumivu ndo tunajua, oh, kumbe iko hivi. I say swala la mapenzi bwana limekuwa worldwide sana. Yaani maumivu ya mapenzi, kulia mapenzi kidogo limeteka sana dunia, watu wanalia sana. Yaani asilimia ya furaha kwenye mahusiano na maumivu, asilimia kubwa itakuwa kwenye maumivu. Mimi nafikiri vijana wengi wavumiliane tu, hasa sisi vijana ambao ndio kidogo tunakuwa, umri wetu bwana una mambo mengi kiukweli. Yaani tuna mambo mengi mengi, starehe nyingi. Kwa hiyo unamkuta mwanamke ambaye hapendi starehe na wewe ni mtu wa starehe, actually lazima hamtaenda sawa. Kikubwa ni kuvumiliana tu. Unajua uvumilivu wa muda huleta furaha ya kudumu.
Okay.
Wavumiliane kama kweli wana nia. Wakivumiliana, ukishamjua madhaifu ya mwenzako, utajua namna ya kuishi naye vizuri.
Kweli.
Kweli usipojua madhaifu yake, ndo hapo ndo tunasikia kelele nyingi. Kwa hiyo sina knowledge sana ya mahusiano, ila mimi nafikiri ni hivyo tu.
Hivi chuo tulikuwa tunachukua nini?
Kule nilikuwa nachukua management, education and management and administration.
Aha.
Nilikuwa kwenye education lakini masuala ya management na administration.
Sawa.
Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa time yako, hongera sana na usikose kuingia pia na wewe kwenye YouTube channel yetu ambayo imeandikwa DSS Tanzania.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Karibu sana. Najua ndio tuna